Oh, Barasa.
Oh, mwa baby.
Vipi?
Safi, uko poa?
Shwari.
Hali. Oh, karibu.
Asante. Mimi ndo ulifikia hapo.
Yeah, jana baba kunielekeza, nashukuru Mungu. Nashukuru kwa hiyo nimefikia hapa. Karibu sana.
Asante.
Oa mwenye tugoto. Oa, kuna bonge la mchongo umejitokeza.
Chongo?
Ah.
Mchongo gani?
Kuna mshamba mmoja ameingia hapa kijijini.
Mshamba?
Inavyoonyesha ana mapoke nini?
Oya, ana pesa?
Yeah.
Yuko wapi huyo?
Mshamba kaja homu pale. Anajingatangata sijui anampangilia blaza sijui oh, mimi nataka niingie sijui nini nini. Kwa hiyo basi. Ndio maana nikakuita mdogo wangu.
Yeah.
Kwani Mamzuha yuko wapi?
Kwa hiyo kwenye kijiji chetu mmoja kufanya nini? Ni some boy kama wewe.
Mimi ni mtafiti. Ni mtafiti wa misitu. Katika hichi kijiji chenu bila shaka kuna msitu ambao unaitwa msitu Jongo, si ndio?
Eh.
Yeah, kampuni yangu imeniagiza nije katika hilo swala, ni uchunguzi wa msitu, alafu by the way nipeleke information makao makuu. Na sina siku nyingi za kukaa katika hichi kijiji. Nikamilisha huo mpango tu basi narudi mjini.
Karibu.
Haya, mna shida.
Alafu na kingine. Kama utakuwa na shida ya watoto wazuri kama mimi, usiogope kuniambia, basi utaniambia. Au mimi mwenyewe unanionaje?
Wewe sijali dada yangu. Mimi katika hichi kijiji nikuja katika hilo swala. Kwa hiyo mambo hayo ya wanawake si nini? Kidogo yaani upande wa kushoto.
Wewe usiogope, hivyo vitu vya kawaida tu. Afu begani pako mpaka pana mdudu.
Mdudu? Mtoe.
Oya, usije kijikea hiyo mwanangu huyu vipi? Du. Oya mademu mwanangu jao sikia sasa mwanangu. Picha.
Mwanangu vipi msikuelewe kwani?
Ndio hivyo.
Mamzuha sijamuona tangia asubuhi. Sijui kaelekea wapi sijui.
Angewepo na yeye nimpangilie isho. Sababu isho na yeye inamuhusu kabisa.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Hapo hapo.
Wa JK. Wa vipi mwanangu?
Fresh.
Kama kawaida mwanangu.
Baridi.
Mishe vipi?
Kama kawaida.
Wewe mwanangu.
Yeah. Wa mwanangu vipi? Shusha pumzi kwanza.
Oya vipi? Vipi mwanangu?
Wewe mwanangu JK.
Oa.
Njoo nipangilie mwanangu hapa mwanangu.
Oya, kwani vipi mbona mwananisusa mwanangu?
Wewe mwanangu JK. Sikia sasa nikupangilia mwanangu. Wewe kwenye tembea tembea zangu hapo mtaa kati hapo wapi hapa? Hapo kwa mjomba Bakari Mkwae pale nyumba ya kupanga sawa? Kana na muuni mmoja hivi, mmoja mshamba fulani hivi. Kasema bwana Shemela mwanangu. Oya. Kasema naye kamshikashika vyovyote mwanangu kwamba romantic hata nini sielewi hata nini bali. Wewe mwanangu mpaka picha nimewatoa si hapa hii. Si hapa hii mwanangu JK, si hapa hii. Wewe shemeji huyu. Shemeji huyu hapa huyu. Ndio hapa hii mwanangu JK. Oya, sio poa. Oya vipi babu? Oya.
Sikiliza.
JK vipi sasa?
Unasemaje?
Oh mwanangu tulia babu, vipi hapo wenyewe? Oh niachie kwanza mwanangu.
Mitaa gani yupo mitaa gani?
Mwanangu hapo kati chini hapo vipi sasa mwanangu? Bwana nikunje hiyo. Oh vipi bwana nikunja?
Mwingine ukija njoo makini wewe.
Oh baridi mwanangu, baridi tu. Wewe mwanangu sasa muuni sana. Baridi mwanangu, oh wote sio wenyewe wauni hatuelewi hata nini. Wewe tupo single tu mwanangu. Oh siku tu bangu sabuni ndo baridi. Chega tu kwa babake. Ah mwanangu mshamba sana yule.
Kwani kuna nini?
Ah mwanangu mshamba, oh mshamba tu JK. Satembea hapo chini hapo mtakati hapo kwenye mwanani bakari hapo.
Yeah.
Nakutana mwanake demu wake demu chake kile.
Demu
Kidemu chake kile mshamba mshamba.
kafanya nini?
Huyu hapa huyu, huyu hapa huyu. Oa, na msema mmoja tu huyu vipi huyu mwanangu?
Oya, huyu JK vipi? Amhudumie au?
Ah, nampangilia ni kunja. Sasa ndio nini? Atajua mwenyewe bwana mshamba tu.
Ndio hivyo, mimi toka siku ile nimeweza kukuona najua nimekupenda sana.
Kama nilivyokuambia dadangu, ni mimi hayo mambo. Ah, kweli hapana. Siwezi yani. Kwa dadangu alikuwa anaweka vitu ndani.
Sasa nenda wapi?
Dadangu vipi mbona sikuelewi kwani?
Oh, ndoa lini?
Ndoa lini?
Yeah.
Samahani blaza. Nafikiri sikufahamu unifahamu. Sasa sikuelewi maana shango umefika tu hapo unaweza kuongea vitu ambavyo mimi sivielewi. Kwani unafahamu huyu binti?
Aha. Sikiliza. Hiki kidemu ni kidemu changu. Afu unashangaa nakuta msimama mmeshikana shikana siwaelewi.
Kumbe ni mpenzi wako?
Yeah.
Nzuri sana. Sasa kama ni mpenzi wako, una maana gani ya kutuuliza tutafunga ndoa lini hali ya kuwa wewe ndio mpenzi wako? Mbona sikuelewi?
Sikiza beach boy. Unajikuta lijali eh? Eh?
Hapana blaza.
Unatuona si maanisi eh?
Hapana, sio hivyo.
Nisikilize kwa makini. Oa, hiki kidemu ni kidemu changu, afu nakipenda. Afu wewe unatokea mbuzi tu mmoja wewe unakuja unashikana shikana eh. Nitakubalarua ujue.
Blaza, labda nikuondoe hofu. Mimi na huyu mwanamke hatuna mahusiano yoyote ya kimapenzi. Bali ni kama mwenji wangu tu ambaye kanisaidia kanielekeza baadhi ya vitu. Ni hivyo, na hapo alikuwa anapita tu. Na kipindi umeona tumshikana alikuwa anitoa mdudu tu, ni hivyo, si vinginevyo.
Mdudu ndo mnashikana shikana hivi hivi hivi.
Blaza, lakini mbona sikuelewi, lakini si nishakuelekeza kwamba mimi sina mahusiano yoyote na huyu mpenzi wako, lakini
Nisikilize.
blaza, vipi mbona sikuelewi lakini blaza. Blaza, yaani mimi sina makosa yoyote, lakini unanihukumu bila sababu blaza.
Niache.
Blaza, mimi sioni sababu yoyote ya kuendelea kuzozana. Hali ya kuwa nimeshakuelekeza before kuwa mimi sina mahusiano ya kimapenzi na huyo mpenzi wako.
Oa, umejikoroga mboi. Niache. Nisikilize. Ile haijaisha, haishi mpaka iishe.
Blaza, lakini mimi sikuwa na lengo kukupiga, lakini mwenyewe umeataka mwenyewe blaza.
Baridi tu nitakutafuta. Nitakutafuta. Tuondoke. Kila siku nakwambia tuliza kipindi waoni tusebeze. Umetaka tambo nimekuletea. Nini ambacho umetaka sijakuletea? Eh? Ah, niambie nifanye nini ili ujue kama mimi nakupenda. Niambie.
Yule sio mpenzi wangu, lakini nashangaa unafikia tu kunipiga. Ni kwa nini? Ni kuna vitu tu alikuwa ameniingizia kana namuelekeza basi.
Sasa mbona mlikuwa mnashikana shikana? Okay, fine. Sasa nisikilize. Kuna mpango nataka nikuelekeze. Yule jamaa inavyoonyesha ana pesa. Utaenda kwa yule jamaa, utamwigizia kama unampenda. Utamwigizia kama unampenda, sio kweli? Ili utuletee information tujue tunaingiaje kumuibia zile pesa, sawa? Muigizie sio kweli. Nakupenda ujue.
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya hivi. Lakini umenionea tu kunipiga bila sababu.
Ndio mapenzi hayo. Sawa? Ila zingatia maneno niliyokuambia.
Nimeshakwambia sitaki kuolewa na yule mtu.
Hivyo kwa nini nikwambie nini lakini? Unataka kunielewa kwa nini lakini? Afu wewe haya hapa kuolewa utaolewa tu. Utake na usitake. Hivi au unataka kuniletea mimba tu ya nje tu ya mtaani? Eh? Sasa nakwambia hivi, mimi nasimama kama baba kama mama. Oya, ina hapa utaolewa tu. Yaani nakupa hizo 3 days, siku 3 ujiandae na kuolewa. So ufikirie, ujiandae na kuolewa. Kama una mashoga zako nini, alika shela na kuvesha mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi naondoka hapa, naenda kualika rafiki zangu. Na nikirudi nikute dongo hapa limetulia tayari. Wewe unataka kuniletelea upumbavu hapa? Wewe unataka tuishi maisha ambayo sio mazuri mazuri wakati tumepata mtu tajiri, mtajiri. Wewe vipi wewe?
Ah, nenda zako.
Ah, mtoto mzuri. Wa, kila siku nakupangilia misondo mwanetu, mbona hutaki kuelewa? Kulikoni? Leo umekutana na mimi unaniambiaje?
Mimi nishakwambia sikupendi, mbona unielewe kijana?
Unipendi? Oa, kamateni chula.
Niache.
Tulia. Oa, kila siku nakwambia tuliza kipwinto aoni tusebeze. Unaniletea umama mama. Oa. Umeingia mfumo.
Niachieni.
Oa.
Niachieni.
Unanichemea mate?
Niachieni ananibaka. Niachieni ananibaka jamani. Niachieni ananibaka. Niachieni ananibaka.
Oa, weka vizuri.
Kuna nini kinachoendelea? Mjomba. Pumbavu gani unafanya wewe? Kila siku mimi nakuelekeza kuhusiana na hizi tabia zako za kipumbavu mjomba. Yaani mpaka leo hujaacha tu. Ni mjomba bana.
Wewe anko, mbona unanifuatilia sana? Kwa nini?
Sio nakufuatilia mjomba. Hizi tabia zako sizo, achana nazo.
Nisikilize, nishakukanya mara kibao. Anko, kwa hii umenikosea sana.
Niachie.
Kwambia huyu jamaa kavu. Huyu jamaa sio mtu mzuri. Huyu jamaa anafikia hatua anakuja maskani kunipiga. Na sio mimi tu. Mpaka washikaji wangu anapiga. Tena wengine wako mahospitalini bro. Na anasemaje? Chagua kitu hiki kimoja. Kati ya kuondoka mimi au mjomba. Sawa.
Odi. Odi.
Karibu, ingia. Oh, bwana mtafiti. Hali yako bwana?
Safi sijui wewe.
Safi, amani.
Amani kabisa.
Bwana, nisubiri kwanza kidogo nje hapa kidogo na mazungumzo, nitakuita.
Ah, hamna shida.
Kwa hiyo mjomba, maneno anazungumza mjomba wako yuko sahihi?
Mjomba, ni kweli, lakini kuna sababu iliyonipelekea mimi kufanya hivyo. We mjomba mwenyewe unanijua, mimi sinaga tabia hizo kabisa.
Sasa nipe sababu ni ambayo ukampiga mjomba wako mjomba.
Unajua nini? Sikiliza bro. Huyu jamaa ni snitch, huyu jamaa ni kavu. Anataka kukupa maneno ya uongo. Usikuongopee. Nishakwambia brother.
Mjomba, mimi nilikuwa nakutetea sana. Lakini kwa hapa nilipofikia mjomba, umenikosea sana.
Lakini mjomba,
Sikiliza kwanza mjomba. Wewe mjomba wako umempiga au hujampiga?
mi nimempiga.
Sasa hapo ndo ulipokosea. Sasa mjomba, kutokana na ulipofikia hapo sasa, inabidi ujue ukweli sasa wa maisha yako. Yaani wewe kama wewe, mimi sio ndugu yangu wa damu.
Unamaanisha nini kusema hivyo mjomba? Mbona sikuelewi?
Na miaka 15 iliyopita wewe baba yako alikuleta hapa. Ina maana wewe sio mzao wa familia yetu. Baba yako alikuleta hapa ukiwa uko mdogo, na baba yako alikuleta hapa akisadiki kama una maradhi. Na maradhi yanayokusumbua wewe inasemekana kama una nguvu ya ajabu. Na baba yako kipindi hicho alikuwa mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo baada ya kuleta wewe hapa, baba yako akaondoka. Baba yangu mimi akanipa usia nikutunze wewe kama mdogo wangu. Na baba yako alipokuwa ameondoa, aliondoka mazima. Kwa hiyo sijajua alikwenda kutafuta dawa kwa alirudi au akufika akaamua tu kutelekeza. Si unanielewa? Ina maana mimi sio mdogo wangu wa damu. Sasa tufikia hatua hii, kwa mjomba, kutokana na mazingira haya ni wewe bibi chako chukua cha kwako na uondoke.
Mjomba, nisamehe.
Hamna hiyo mjomba.
Mjomba, hasa mimi naenda wapi mjomba?
Wewe mwagika. Usilete ungindu hapa. Oa si wenyewe shega. Sawa.
Shika vifaa vyako hivi. Tafuta wa kuingilia. Shika.
Lakini mjomba,
Shika, shika, chukua vitu vyako uondoke.
tafadhali mjomba, naomba nisamehe.
Ondoka! Ondoka! Ondoka!
Oa, si umwagike babu. Mbona king'ang'anizi wewe?
Bwana mtafiti.
Ndio nimekuja katika ile swala letu. Mimi nisaidieje?
Lile swala kijana, kama nilivyokuambia. Lile swala kwa upande wangu mimi siwezi kukusaidia chochote kile. Ule msitu ni hatari na upaswi wewe kule kwenda. Si unanielewa?
Lakini mwenyekiti, basi nitafutie angalau vijana wawili au watatu. Mimi nitawapatia kiasi chochote cha pesa ambacho nakihitaji.
Kijana, acha kuwa mgumu wa kuelewa. Pesa katika uhai kitu gani? Huo msaada wewe siwezi kukupa, na katika serikali yangu mimi kijiji hiki siwezi kutoa msaada wa aina yoyote. Wewe kama utaamua kwenda, nenda kimipango yako. Kama utafuta vijana, tafuta vijana kwa mipango yako. Mimi usinishirikishe. Unielewi?
Mwenyekiti, naomba unisaidie.
Nimeshakwambia kijana, hili swala lina ugumu upande wangu. Wewe ondoka. Na ukirudia tena hapa nitakuitia askari. Potea. Familia inanichanganya, wananchi wananichanganya. Ai, kazi ngumu kweli kweli.
Ndugu wangu, pole sana baba. Historia yako ya maisha inafanana kabisa na historia ya mdogo wangu. Lakini pole, ndio maisha. Na ukiwa unahitaji msaada wote kutoka kwangu, usiogope. Mimi nilifika katika nyumba ya kupanga pale kwa Kwai pale. Kwa ukiwa na shida yoyote, usiogope kunicheki. Sawa?
Haina shida baba.
Ah, sawa.
Shoga yangu, habari za kuadimika siku nyingi, ulikuwa hapa hapa au?
Mi nipo tu shoga yangu, niko hapa hapa ila nina majanga tu yalionikuta.
Majanga gani shoga?
Du, ametokea mchumba. Mchumba yenyewe amwita sijui na madembe sijui na madombo. Kwa hiyo kaka analazimisha niolewe naye, afu ukiangalia mchumba yenyewe ana mambo mabaya, sijui mvuta bangi, mara anaiba, mara anaua. Kiukweli nimefikiria siwezi kuolewa naye.
Du, muuaji.
Eh, muuaji, yaani mambo yake tu ovyo ovyo hayaeleweki. Kwa hiyo nimefikiria yaani siwezi kuolewa naye, ila kaka ndo analazimisha niolewe naye. Kwa hiyo ndo maana nimekuita hapa unipe ushauri rafiki yangu, nijue nafanyaje mwenzie.
Shoga yangu, si bahati. Ninavyokushauri mimi bora olewe. Maisha yenyewe magumu sana. Na Madembe alivyokuwa na hela, kijiji kizima anamjua.
Hapana shoga yangu, kwa hilo tu siwezi kuolewa naye yule mtu.
Shoga yangu, sasa kwa nini hawezi kuolewa? Na mtu boss kama yule tajiri mwenye mihela. Unaachaje kuolewa naye? Ningepata mimi bahati kama hiyo, ningeolewa kwa kweli.
Kuolewa na yule mtu hapana, kwa kweli nitasamehe tu ndoa.
Haya, kama hutaki mimi naondoka. Ila jua bahati haijirudii mara mbili. Karibu.
Brother, fresh zipo? Bei gani?
Kwa hiyo siku zote nilijua naishi na wajomba zangu, kumbe sio wajomba zangu hata nini. Mimi ni yatima.
Wale waliniokota tu. Alafu ndo nimefukuzwa. Siku mrefu, sijui hata niende wapi, sijui hata nifanye nini. Da. Mungu nisaidie na haya matatizo. Shapata wazo. Niondoke kwa yule mtafiti. Yule atanisaidia. Sina hata cha kusubiri. Ngoja nielekee huko.
Oh brother, kama nilivyokuambia, na mimi niko tayari huko porini tutaenda sote. Iwe leo, iwe kesho au yaani muda wote utasema wewe tunaondoka, tunaondoka wote.
Wewe usijali mdogo wangu. Usijali kwa sababu hili ni jambo la kusaidiana. Unanisaidia na mimi nakusaidia pia. Na nikuahidi tu, tukishamaliza hiyo programu ya kufanya utafiti katika msitu, basi tutarudi wote mjini, na kule mjini mimi naishi peke yangu katika hiyo nyumba ambayo nifikia. Yeah. Nakaa peke yangu, kwa hiyo tutakaa wote. Wewe usiwaze, tutaishi wote na nitautafuta kazi.
Nitashukuru sana brother.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Maana mimi nilikuwa na wasiwasi usiku kama huu mimi naenda wapi? Kama sio kesi ngoja niende kwa brother. Nitashukuru sana brother.
Basi mwanangu, usiku naona mrefu, kwa hiyo nipatie begi tuingie ndani basi.